Moja ya eneo ambalo nimeona hata hapa kwenye taarifa ninatamani kulitolea tamko. Mmepokea fedha kwa ajili ya kununua dawa za hospitalini na vitendanishi. Mmepokea fedha na fedha hizo zimeelekezwa kwenye jambo mahususi kununua dawa na vitendanishi zaidi ya bilioni 1.062 kwa mwaka wa fedha, zaidi ya milioni 300 hospitali ya wilaya, zaidi ya milioni 294 kwa vituo vya afya, zaidi ya milioni 462 kwa zahanati. Mikoa mingine nilikopita fedha zinakuja, utoshelevu naambiwa zaidi ya 90%, lakini kila mgonjwa akienda hospitalini anaambiwa akanunue dawa, pale hamna dawa. Hii ni michezo ambayo haikubaliki. Hii ni michezo ambayo haikubaliki. Zinakujaje fedha zaidi ya bilioni 1 na tukaambiwa utoshelevu wa dawa zaidi ya 90%, halafu kila mgonjwa akishamaliza vipimo anaambiwa akanunue dawa kwenye duka fulani? Duka fulani linapataje dawa ambayo serikali haina? Duka, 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 duka. Na sehemu zingine ni kioski, kioski. Mtu mmoja anapataje dawa ambazo serikali inakosa na utoshelevu 90%? Na ninyi mnajua mahitaji ya dawa katika mkoa wenu, katika wilaya yenu. Mnanunuaje dawa ambazo hazihitajiki na ambazo hazihitajiki mnanunua zinatosheleza, ambazo hazihitajiki mnanunua zinatosheleza, zinazohitajika mnaelekeza kwenye maduka mengine? Kama sio mchezo wa kupeleka dawa kwenye maduka ambayo ni ya kwenu, alafu ili wananchi waende kununua kule kufanya biashara zenu. Kamanda wa TAKUKURU, nifanyie uchunguzi wa mtiririko wa dawa. Fanya uchunguzi katika mtiririko wa dawa, fedha zinazopokelewa, dawa zinazotakiwa, zinazotumika, dawa zinazotumika, dawa muhimu, halafu na dawa ambazo zimekuwa zikinunuliwa na wapi zinakwenda. Hatuwezi tukawa na takwimu halafu kila mgonjwa anaambiwa akanunue dawa kwenye duka. Wapi huko, wapi, wapi, nenda huko. Wengine wanaelekeza kabisa, nenda duka hili hapa, hapa na hapa. Nataka nijue fedha ambayo imepatikana, fedha ambayo imepokelewa ya dawa, dawa zilizonunuliwa zimekwenda wapi, ni dawa za aina ipi na zinazotakiwa ni zipi. Sio hii ya kuanza kuchezeana taarifa nzuri, halafu kila mtu dawa kanunue kwa duka la fulani.